Sisi watu wa zama hizi, sisi tumepewa challenge na Qur'ani vipi? Na sisi si Waarabu, tumepewa challenge na Qur'an ya kwamba huu Qur'an ni muujiza ambao hakuna ambaye kwamba atakuja kuushinda. Leo research yoyote ya profesa wa fani yoyote waliobobea akifanya research ya mambo ya kilimwengu, haya tunayoona mambo ya elimu, ile research ikiwa sawa sawa utaiona imefungamana na Qur'an. Research yoyote ya kidaktari, ya kiinjinia, ya ki chemistry, ya kiphysics, ikienda sawa sawa, soma Qur'an utapata hayo maneno yametajwa na Mwenyezi Mungu, lakini bisharti iende sawa. Ukiona research imetofautiana na Qur'an, sio Qur'an ina makosa, ni ile research bado haijatimia, ni ile research bado haijatimia. Jamani, sisi twafunga hivi sasa, tumeambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, unapofunga chakula cha kwanza kiwe tende. Hii tende hii ndio kiwe chakula cha kwanza kinaingia tumboni. Limadha? Mbona si madafu? Mbona si korosho? Mbona si mapera? Na tunayo ambapo kwamba si lazima kununua tende mpaka makontena yatoke Arabuni. Wamefanya research madaktari ya kwamba ile tende ukiila ina kila madini ambayo kwamba yamekosekana kwenye mwili kwa sababu ya kushinda njaa. Ikitangulia basi yaenda kurekebisha pale palipopungua, ile glucose yake yaenda kurekebisha pale palipopungua, kujaza zile damu ambazo kwamba zimepungua kwa sababu ya upungufu wa kula mchana kutwa. Sallu ala Muhammadin wa alihi wasallam. Haya ni mambo yamefanywa research hivi sasa, yametolewa vitabu sasa, imethubutu. Hiyo research ya kweli hiyo. Muhammad nani kamwambia maneno haya? Alimwambia maneno haya kufuturu na tende nani? Allah. Hii ndio maana ya muujiza. Atakuja mtu leo atasema hayo maneno hayo. Sisi tulikuwa twasoma kule Saudi Arabia, ikifika Makka, ikifika wakati wa Ramadhani twajiondoa Madina twenda Makka, twenda kulala itikafu pale msikiti wa Makka. Tumebahatika wenzenu, twenda kulala itikafu pale siku 10 pale Makka. Lakini ile ajabu ni hili, sisi tukilala tukiamka asubuhi twenda zetu kwenye mtaa, twenda kuomba pesa, kwa sababu kuna matajiri pale Makka kila mwezi wa Ramadhani, maadamu ni mwanafunzi na kitambulisho cha mwanafunzi, ukienda wewe pale huombi wala huulizi. Ukifunguliwa geti ukisema sisi ni wanafunzi sisi, kila mmoja apigwa 1000, riali 1000, riali 1000 hivi cash, shika ondoka, shika ondoka, shika ondoka. Riali 1000 times 30 hivi sasa, times 30 ifanye times 30 Ramadhani utapata ngapi? Riali 1000 mara 30 pesa ngapi? Kwa hivyo ondoka na 30,000 za Kenya. Tumeacha itikafu kule. Mwenyezi Mungu atusamehe kwa sababu ilikuwa ni wanafunzi. Wakati huo tumealikwa kwenda kufuturu. Tajiri mwingine, tumekaa tusubiri mwadhini. Sasa tuulizana, jamani, tende ziko wapi jamani? Wakati uko karibu, tende ziko wapi? Kuna bwana mmoja, si mmoja, vijana walikuwa wakisoma, nafikiri wakisoma Azhar, nakumbuka Azhar Misri, wamekuja pale na wamekuja kuombaomba angalau wapate pesa waende wakajisaidie. Sisi tuomba tende, wale vijana wakasema, acheni siasa zenu hizo za tende bwana. Nani kaambia kufungua na tende ndio sunna? Mwambia Mtume alisema saa hizo ni hadithi zimepachikwa, ni siasa za Waarabu kwa sababu ya biashara ya tende hizo tu. Hakuna lolote. Kwani Mwenyezi Mungu hakujua kwamba sisi hatuna tende kule kwetu? Kwetu ni madafu, kwetu ni nyunzu na fudu na mipera. Mbona hakusema kufungua na mapera ni sunna? Amesema tende. Hizo ni siasa za Waarabu kwa sababu ya kubomu ile biashara yao apate kuipeleka juu. Subhanallah wa ayati. Na ni mambo mpaka sasa yanazungumzwa, si hawa tu. Mwenyezi Mungu akasema nguruwe ni haramu. Waulize madaktari wamepata nini kwenye nguruwe? Kwa nini ni haramu? Kwa nini ng'ombe si haramu? Kwa nini mbuzi si haramu? Kwa nini kuku si haramu? Lakini nguruwe nyama yake ni haramu. Waulize madaktari wamepata kitu gani katika nyama ya nguruwe? Hiyo ndio inaitwa muujiza. Narudia, ikiwa utaona mtu amefanya research Na iko tofauti na Qur'ani, usipate tabu ukarudia Qur'ani. Mwambie nenda kafanye tena research, hiyo research kwa makosa. Ikikamilika itaunga mkono Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ni maneno ya Mungu.